Hassan Ali Nassor, mwenyekiti wa kamati ya sheria na utawala, Baraza la Manispaa Wilaya Magharibi B. Tupo kwenye mwendelezo wa ziara yetu ya siku mbili ambayo ilianza jana tarehe 3 na leo tarehe 4, lakini ni ziara endelevu ambayo tutaendelea nayo kwa kipindi chote cha wiki hizi kuhakikisha malengo ya ziara hii yanatekelezwa. Ziara hii ina malengo makuu mawili. Kwanza ni katika kukaribisha Mwenge wa Uhuru kitaifa ambao kwetu kwenye wilaya yetu, wilaya Magharibi B, utakuja siku ya tarehe 8. Tutakesha nao, tutaranda nao kwenye miradi ya maendeleo na utakesha katika maeneo sahihi. Sasa kuelekea mwenge wetu wa uhuru, tumesema tuwe na mambo mawili ambayo hasa ndiyo malengo ya ziara hii. La kwanza ni kuhakikisha maeneo yote yetu ya barabara zetu zote kuanzia uwanja wa ndege mpaka Amani, lakini pia kuanzia Mwanakwerekwe flyover mpaka Fuoni na Jumbi, maeneo haya hayakai gari yoyote katika maeneo ya njia za watembea kwa miguu. Tumekuwa tuna tabia waendesha magari huwa wanaweka magari yao kwenye njia za watembea kwa miguu na kuweza kuwasumbua watu ambao wanahusika na njia hizo, manake watembea kwa miguu, na kusababisha wengine mpaka kupata ajali kwenye hizi highway zetu. Hivyo tumeanza jana, tunaendelea leo kufunga magari yote ambayo yapo na yamewekwa kwenye njia za watembea kwa miguu, na tutatoa faini kwa mujibu wa sheria inavyoeleza. Jambo la pili, kuna maduka ambayo tumetoa maelekezo, tumetoa na barua kwamba biashara zinatakiwa ziwekwe ndani ya maduka kama leseni zao zinavyosema, lakini wana biashara ndani ya maduka na wana biashara nyingine nje ya maduka. Serikali imeshatoa maelekezo kwa mdomo, lakini pia imeshatoa maelekezo kwa barua kwamba si ruhusa kwa mfanyabiashara yoyote kuweka biashara nje ya maduka yake. Hivyo hilo ni jambo la pili ambalo tunafanya, na tunaamini tukimaliza ziara hii maeneo yetu yote yatakuwa safi, na hapo tutakuwa tuko tayari kukaribisha Mwenge wa Uhuru. Lakini pia tunatoa wito pia kwa wafanyabiashara na wanaoendesha vyombo vya moto kwenye barabara zetu waendelee kuwa na umakini. Vyombo hivyo vya moto vinatakiwa vipakiwe kwenye maeneo sahihi ambayo yanajulikana, na biashara wasiweke kwenye maeneo ya nje ya maduka yao. Kimoja cha msingi ambacho Mwenge wa Uhuru unaangalia ni usafi wa maeneo na barabara zetu. Imani yetu baada ya kuwa tumefanya hili, maeneo yetu yatakuwa safi na tunaelekea kwenye ushindi wa Mwenge kitaifa. Lakini sio tu kwa sababu ya Mwenge, tunajua hili ni jukumu letu la kawaida kama Baraza la Manispaa. Tumeanza nalo kipindi hichi, tulishawahi kufanya operation hizi maeneo mengi kwa kipindi tofauti, miezi 3, miezi 6 iliyopita. Tunaendelea na tunataka kuwaambia wafanyabiashara na ambao wanamiliki vyombo vya moto kwenye maeneo haya kwamba hii operation ni endelevu. Sisi kamati ya sheria na utawala tumesema tuanze nayo hii, lakini kamati nyingine nazo zitakuwa zinafanya kwa mujibu wa ratiba zao, ili mradi kuona maeneo yetu yanakaa safi, yanakuwa salama, na wafanya biashara nao wanatii sheria bila shuruti, na wanaoendesha magari kwenye maeneo yetu nao pia wanatii sheria bila shuruti.